Wa kuanzisha jambo au kuanzisha mradi fulani. Ili uweze kuondoa huo uvivu, kama una uvivu unakusumbua, labda unapanga uanzishe jambo fulani halafu unakuwa mvivu wa kulianzisha, hapa nitakupatia mambo matano ambayo yataweza kukusaidia kuondoa uvivu huo, ambayo yatakufanya uchukue uamuzi. Moja, weka picha maisha yako baada ya kufanya uamuzi. Yaani ili uweze kuondokana na uvivu wa kufanya jambo lolote lile, huna budi ya kuweka picha. Aidha mfano kama ni kufungua duka, nikifungua nitapata faida gani? Labda fikiria umeshapata wateja wengi, biashara yako imeshakupatia faida kubwa. Ukishafikiria kwa muda mrefu kuhusu faida, moja kwa moja itakushawishi kuchukua hatua. Usifikirie kuhusu hasara, fikiria kwanza kuhusu faida baada ya kuchukua hatua. Lakini pia tambua wajibu wako. Fikiria wewe ni nani, umetoka katika familia gani, ni watu wangapi wanakutegemea. Endapo utashindwa kuanzisha jambo hilo unalotaka kulianzisha, ni madhara yapi yatakutokea, ni madhara yapi yatatokea katika familia yako. Ukishafikiria kuhusu majukumu ulionayo juu ya familia yako na ndugu zako, majukumu uliyobeba, itakuwa vyepesi kuchukua hatua kuanzisha jambo hilo. Lakini pia jambo la tatu, tambua wajibu wako wa kiroho. Imani ya mtu yote yule, iwe ni Wakristo au Waislamu, wanatuhimiza au wanatuhamasisha tuweze kuwasaidia watu wenye shida. Huwezi kumsaidia mtu mwenye shida kama huna pesa. Hivyo huna budi kuweza kumsaidia mtu kifedha kama hauna pesa. So kama huna pesa na umeshindwa kuanzisha jukumu lako hilo, utakuwa hujatimiza wajibu wako mbele za Mungu. Hivyo hauna budi kuanzisha huo mradi au project yako ili iweze kuingizia kipato na uweze kuwasaidia watu. Hivyo utakuwa umejiimarisha kiroho. Lakini pia fikiria kuhusu maadui zako. Nadhani kila mtu ana maadui zake. So, utakapoanzisha hilo wazo ulilonalo au hicho ulichokuwa unafikiria kukianzisha, kikifanikiwa, maadui zako wataishiwa nguvu au utakuwa umewavunja nguvu, utakuwa umewashinda. So ukishafikiria kuhusu maadui wanavyokuchukulia na baada ya kufanikiwa, itakupa hamasa ya kulifanya jambo hilo. Lakini pia jipe imani kwamba unaweza. Usijikatie tamaa. Ukijipa imani kwamba unaweza, ni lazima utafanya jambo kwa sababu utakuwa unaamini unaweza. Ukijenga hofu, utashindwa kuanzisha jambo lako kwa sababu utakuwa unahofia kwamba nikishindwa watu watanicheka, maadui zangu watanicheka.